Simba dhidi ya Ruvu Shooting ligi kuu NBC baada ya kuishia robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kukwamia nusu fainali kombe la shirikisho Azam Sports na kuvutwa jezi na Namungo kwenye mbio za ubingwa ligi kuu. Simba watahitaji nini zaidi ya alama tatu za heshima usiku huu hapa Azam Complex? Kwa Ruvu Shooting ni dakika 90 za kufa kupona, hawana uchaguzi zaidi ya ushindi, vinginevyo wakubali kuachia ngazi ligi kuu. Karibu sana, timu zote mbili ziko uwanjani tayari kwenda kupambania alama tatu ambazo ni muhimu kwa pande zote mbili. Bumbu siku ya leo, mwamuzi wakati ni Esther Edelbert kutoka Singida akisaidiwa na Charles Simon, Robert Logemeja pamoja na Ahmad Ramadhan, fourth official kutoka Dar es Salaam. Karibu sana safari ya dakika 90 siku ya leo, na hizi ni 45 za kwanza. Asim Suleiman Amis, floor ya Ruvu Shooting kwa Saka Simba. Abalkasim Suleiman Amis, Shabani Msala cheza na Haruna Chanongo, amecheza na Chama. Chama imefikisha kwa Shomari Salum Kapombe. Huyu ni Kennedy Juma Wilson Ambasa. Kibu Dennis Prosper anaiseti kwa Saido Ntibazonkiza. Saido, mwamuzi anasema uling'ang'aniwa Saido, umefanyiwa foul na kadi ya njano. Inua mpira haraka haraka, Mohamed Hussein, cross ile Chama Mwamba Lusaka anawatanguliza Simba, bao lake la nne msimu huu, Clatous Chota Chama. Ni kweli tumepitia magumu, lakini hatushindwi kufanya hivi. Cross ya Mohamed Hussein Mohamed nzuri ikimaliziwa vema na Clatous Chota Chama. Amini Joash Onyango Acheng wanatuliziana mpira ambao unapotea. Saido Ntibazonkiza anafanikiwa kuweka kwenye umiliki wa Simba mpira ule, weka kwenye njia Sakho, Pape Ousmane Sakho, Senegalese boy. Wale waliotilia mashaka pengine kwa nini benchi lilimleta kipindi cha pili. Finishing nzuri, pasi safi ikitolewa na Saido Ntibazonkiza. Tunasema imetengenezwa Bujumbura. Robertinho, Simba Sports Club, mashabiki wanaonesha lebo, wanasema this is Simba. Nafasi kwa Ruvu Shooting ya John Raphael Bocco, Peter Banda, Saido Ntibazonkiza anapita katikati yao, Ntibazonkiza ndani ya box, Boko anaingoja, giza cross, weka hilo, Pape Ousmane Sakho, bao la pili anajifungia, lakini ni bao la tatu kwa Simba. Ndivyo ambavyo anamaliza asisti nyingine ya pili katika mchezo huu. Saido Ntibazonkiza, asisti 12 sasa, anahusika kwenye mabao 22. No comment. Finishing nzuri ya Pape Ousmane Sakho. Dakika 90 zinakwisha hivyo, alama tatu muhimu kwa Simba za kujenga heshima.